Timing yako ya mpira wake Bronson, pengine ulikuwa umeutazama move ya mpira au ulikuwa unavizia vipi, Captain George Onyango Orako?
Imekuwa ni kitu tumekuwa tukifanya tukiwakia kwa mazoezi. Ukiangalia kwa game tumekuwa patient, tumekuwa tukiwork, tunajaribu kukuja zinakataa, but tume keep up, tunakam, hatujachoka. And then ni vitu tumekuwa tufanya mazoezi, moment imetokea, tuna attack ball na tunashukuru tumepata kitu, tumepata bao, imetupatia point tatu leo, tunashukuru.
Na ni goli lako la kwanza msimu huu, lakini pia ni goli la kwanza la Shabana dhidi ya Mathare United. Unajihisi vipi leo hii kuweza kufunga baada ya kuwepo nje kwa muda mrefu?
Nasikia poa, hii at least ni motisha, at least napea team kitu, tusi pia tuna push kipata tunapata bao kwa game kama hii. Mathare imekuwa ikitusumbua na leo tumepata point na kufunga kwa game kama hii ni moral sana going to the next game, so nashukuru bao ya kwanza at least nimekaa bila kufunga, nashukuru niko happy.
Na baada ya hapa itakuwa ni dhidi ya FC Leopards next game ulivyotaja. Angalia fans wenu wamewasukuma kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho, lakini pia wale waliotazama nyumbani pia wamewasukuma dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Nawapa nini mashabiki wenu hususan mnapoendelea kuweza kucheza na FC Leopards siku ya Jumapili?
Kwanza tunawashukuru mafans wetu, wamekuwa motivation kubwa sana kwetu, wanatusupport, wamekuwa wakitupush, ikuwe results ni mbaya ama ni poa, wamekuwa na sisi. So sisi kuwin, kupata win ni kuwapea motivation na tunawahimiza waendelee come game ya weekend wakuje watusupport, najua tutawafurahisha na tutawapatia the 3 points.
Dakika ya mwisho, mechi ambayo ulianza kiufundi zaidi bila mpira ulikuwa